Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika ndizi bila nyama zenye ladha tamu sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi, na pia usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika kupitia pishi hili. Kwa kuanza, tutaenda kuanza kwa kumenya ndizi kama jinsi unavyoona. Tamenya maganda yote na baada hapo tutaenda kuosha na nitahakikisha namalizia vile viuchafu vilivyobakia juu, kwani vinaweza vikafanya ndizi yetu ikawa nyeusi. Baada hapo nitaenda kuitoa na nitaweka kwenye container kama jinsi unavyoona. Nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Pilipili hoho nitatumia moja. Pia nitaenda kutumia kitunguu kimoja, unaweza kutumia vitunguu vingi kadri upendavyo. Na baada hapo pia nitatumia nyanya moja, ila unaweza kutumia nyanya kulingana na wingi wa ndizi zako. Baada hapo nitatumia karoti moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi tu, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tumeshakatakata. Na sitataka vitunguu vyangu viungulie, nitataka tu vinywe tu kidogo, vichanganyane na mafuta vizuri. Na baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari tumeshakatakata. Na pia nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Kama hauna nyanya nyingi unaweza ukaweka pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari nimeshazikwangua kwangua kama jinsi unavyoona. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, habari pamoja na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Hivyo usiache kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa tumeshakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi, bila kusahau karanga za kusaga. Hizi karanga kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka zaidi, inafanya mchuzi kuwa mtamu na pishi letu kuwa tamu zaidi na kuwa mzito mchuzi. Baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaweka ndizi ambazo tayari tumeshaziandaa kumenya pamoja na kusafisha vizuri. Nitaenda kuchanganya, hakikisha unachanganya ndizi ili ziweze kuchanganyikana vizuri na viungo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kumimina maji ambayo yatatosha kupika ndizi ambazo tulikuwa tumeshaziandaa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale ndizi zangu zitakapokuwa laini. Nitafunua na nitachanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Nitahakikisha hazijaungulia ndani na bado kuna supu ya kutosha. Nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii ni kwa sababu ya kunogeza na kuleta ladha nzuri zaidi. Unaweza kuweka zaidi ya hapo, na nitaenda kuchanganya hii nazi ya dukani, kwa sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na pia usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali. Baada hapo nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika moja ama sekunde 30 ili nazi yangu na ndizi ziweze kuchanganyikana vizuri. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona. Pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Hata kama ulikuwa hauli ndizi nyama, utaanza kula ndizi bila nyama kuanzia leo. Naomba ukajaribu na uje comment hapo chini. Usiache kucomment, usiache kulike na kushare ili wenzako waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo katika YouTube channel hii ya Mapishi Food Life. Kama jinsi unavyoona pishi letu tayari limesha kuiva na ni tamu, ni tamu sana, linanukia na ni tamu tamu sana. Ningependa kujua unapikaje ndizi bila nyama nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la ndizi bila nyama. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazofuata. Andika mimi fulani fulani natokea mahali fulani. Pia tutakutaja katika video zingine zinazokuja kwa kusambaza upendo na kwa kuwa karibu nanyi wale wote ambao mnatufuatilia. Tunaona uwepo wenu.
Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, bila kusahau wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia mara zote, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii, usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Asante sana, na pia usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.